أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. قال الباري عز وجل في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. صدق الله العلي العظيم. Kwa mara nyingine tunatoa salamu za pongezi kwa wote waliohudhuria hapa katika jalsa hii, bilkhusus mashehe zetu na walimu zetu waliokuwa mbele, lakini tunatoa pongezi kwa umma wa Kiislamu ukitanguliwa na maraji wetu watukufu wote kwa ujumla, lakini za pekee ni pongezi kwa sahibi al-asri wa zaman ajalallahu farajahu sharif kwa munasaba huu wa mazazi ya Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa mazazi ya shakhsia hii tukufu ambayo wanadamu wamehtilafiana na kutofautiana na kubishana kuhusiana na shakhsia hii. Hafla kama hii bila shaka iwe ni hafla au muntalaqan wa kuitafuta uhalisia wa shakhsia hii. Amiri Qur'ani inasema amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Imekuja katika baadhi ya riwaya kutoka kwa Amiri al-Mu'minin anasema ana nabaul azim, ana nabaul azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Leo tunazungumzia mazazi ya Amiri al-Mu'minin katika karne ya 14 au 15, lakini bado Amiri al-Mu'minin ni majhul, bado hafahamiki. Shakhsia kama ya Amiri al-Mu'minin kutofahamika hadi karne hii, kwa ujumla tunaweza kusema ni miongoni mwa misiba mikubwa iliyowasibu wanadamu. Kabla hatujaenda huko historia, tunaporudi katika historia, baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume, Kwa mujibu wa usia wa Mtume, lakini kabla ya usia wa Mtume, kwa mujibu wa mafunzo ya Qur'ani, Ali alishataarifishwa. Ali amefanya nini? Amearifishwa. Suala tunachotakiwa kujiuliza, kwa nini asifahamike baada ya kuondoka Mtume? Qur'ani imemuarifisha, Mtume amemuarifisha mpaka kwa jina. Kwa nini baada ya Mtume awe majhul? Suali kubwa liko hapa. Wasomi wa Kiislamu, mufakirin, inabidi wafanye kazi ya kujibu swali hili. Taarifu ya Qur'ani kwa Ali haikutosha, haikujieleza, haikuwa wazi. Taarifu ya Mtume kwa Ali haijitoshelezi, haijielezi, kiasi kwamba baada ya Mtume watu wanaingia katika giza na kiza cha kutomfahamu Ali. Haya ni maswali inabidi tujieleze na tujibu. Lakini tunapoingia katika historia tunakuta kwamba kweli baada ya Mtume Waislamu wametofautiana kuhusiana na Ali alayhi salam. Kundi la kwanza walimtambua Ali kama khalifa wa nne. Walimtambua Ali kama khalifa wa nne. Suali ni kwamba hivi ndivyo Qur'ani ilivyomtambulisha? Hivi ndivyo Mtume alivyomtambulisha? Hilo swali la kwanza. Kuna baadhi walimshusha Ali wakafikia ya hatua ya kumlinganisha yeye na Muawiya. Walimfahamu hivyo kiasi cha kumlinganisha yeye na nani? Na Muawiya. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyomtambulisha, na hayo ndiyo ndo nafasi na makamu alotambulishwa na Qur'ani na sunna ya Mtume. Wengine katika kumtambua Ali walifikia hatua ya kumuita Mungu. Wapo waliofikia hatua hiyo, bimaana walitambua shakhsia ya mtu huyu, wakavuka viwango hadi kufikia kumuita nani? Mungu. Taban, kundi hili Amiri al-Mu'minina yeye mwenyewe alikabiliana nalo kwa sababu lilimekuwa linakwenda kinyume na itikadi ya nini? Ya Kiislamu, itikadi ya Qur'ani, itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna kundi ambalo lilifikia hatua katika kumtambua, badala ya kumtukuza wakaanza kumlaani, kumtukana na kumlaani. Kama historia inavyosemwa, kalaaniwa kwa miaka kama si 50 ni 80, 50 hadi 80, analaaniwa juu ya mimbari hizi na katika salati Jumua.
Na miongoni mwa waloweka sunna ya kulaani ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Katika nukta hii, kabla sijaendelea na maelezo, nataka nizungumzie kinachojiri leo katika jamii yetu. Leo kinachoendelea katika jamii ni kutukanwa kwa masahaba katika mitandao. Taban ni kutukanwa kwa nini? Kwa masahaba. Suala hili taban mashekhe wamelizungumzia na bado wanalizungumzia. Kwa upande wangu nilitaka, kwa sababu nyinyi ni vijana wa hauza, inabidi masuala haya myaingie na myatambue vizuri. Suala la kwanza linalozungumzwa na kunasibishwa kwa mashia kwamba wanatukana masahaba, kwanza itambulike kuna tofauti na ikhtilaf katika kumuarifisha nani sahaba, man huwa sahaba. Hii hatua ya kwanza. Tukikubaliana ala fardhi wujud man yasub as-sahaba, hatukubali kwamba kuna anaye watukana masahaba katika mashia, kwa sababu daraja ya sahaba inatambulika. Lakini tukisha ainisha tukamuarifisha kwamba huyo sahaba tunayemzungumza ni huyu, lakini kama bado tunatofautiana katika hiyo sahaba, wewe unadai ninamtukana sahaba kwa maoni yako, na mimi nasema simtukani sahaba kwa yule sahaba ninayemfahamu. Sahaba kweli wa nani? Wa Mtume.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Idhan nahtaju ila tanqihil mawdhu'. Haya maudhu sahaba tunataka kwanza tuiweke mbele ya meza ifahamike vema ni nani sahaba, halafu ndio tukuje kwenye hukumu. Ni hiwari ambayo imepita, maulama wameifanya, na ni masala ambayo yamefanya nini, yashatatuliwa, lakini yanajikariri. Kwa hiyo yatakapojikariri, ina maana inabidi tulibainishe tena hilo.
طيب. Asante.
Sasa hapa moja ya masuala nasema ala fardhi wujudi man yasub wala na'tarif biwujudi man yasub, hatukubali katika madhhabi ya Shia Ithna Asharia kuwepo anayetukana. Kwa ufafanuzi huu nilio utoa, lakini tunakuja na swali. Swali letu ni hivi: moja ya ikhtilafu zilizotokea ndani ya historia ya Kiislamu ni nini? Ni kulaaniwa kwa Ali ibn Abi Talib ambaye ni miongoni mwa wasahaba wakubwa. Sisi tunasema imamu wa kwanza na khalifa wa kwanza wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalaaniwa kwenye mimbari za hutuba ya Ijumaa katika salatul jamaa. Lakini historia inaenda mbele zaidi, uliwekwa utaratibu wa tasbihi baada ya sala. Sawa, tasbihi zifanyikazo baada ya sala ni kumlaani nani? Ali. Na mtu akisahau lazima akae afanye qadha. Historia imeandika. Aloanzisha bid'a hii, tunaisema ni bid'a, bid'a hii ya kutukana alikuwa ni Muawiya ibn Abi Sufyan.
Vitabu vimeeleza. Hivi leo tunataka kuwauliza walokuja na tuhuma ya kuwatukana masahaba, kwa sababu tunawafahamu kwamba viongozi wao wakubwa mwanzo wao ni nani? Mimman ya'tarifuna biwilaya au khilafati Muawiya, ni katika muqaddasati zao, ni katika muqaddasati zao. Lakini Muawiya huyo huyo na kizazi chake ndio walioanzisha sunna ya kuwaua Ahlul Bait wa nani? Wa Mtume. Sasa toka katika anwani ya linganisha anwani ya sahaba na anwani ya Ahlul Bait, hao ndio walioanzisha. Swali inakuja hivi, ikiwa leo kwa tuhuma tu bila uthibitisho kwamba mashia wanatukana sahaba mnawakufurisha, tunataka mtoke wazi mwamkufurishe Muawiya na Yazidi kwa sunna walioanzisha ya kumlaani nani? Amiril Mu'minin. Kama wana uthubutu huo, kama vile wanavyoandama mashia, basi wamwandame na nani? Mwanzilishi wa sunna hiyo, kama wana uthubutu. Kama hawana uthubutu, basi tuelewe nyuma kuna kitu, na Waislamu lazima waelewe. Kama uthubutu huo hamna, basi tuelewe kwamba nyuma kuna nini? Kuna kitu, sio uhalisia huu. Kwa hiyo hapo tunabidi tufanye nini? Tung'amue. Ni katika nukta hii na maudhui hii nitaishia hapa. Tunapozungumzia mazazi ya Amiri al-Mu'minin, ash-shakhsiyya al-mughayyaba, kama nilisema, Qur'ani imemuarifisha, Mtume amemuarifisha. Iweje leo Waislamu hawamtambui? Moja ya kundi walomtambua au makundi yalogawanyika kuhusiana na Amiri al-Mu'minin, kuna walomfahamu kama ni khalifa na khalifa wa kwanza, wakakomea hapo kama wanavyoitakidi Mashia. Lakini kuna walomtambua Amiri al-Mu'minina shakhsia yake na vyeo alivyokuwa navyo, wakamtambua kwamba ni sahibil wilaya wa sulta, kwamba yeye ndiye aliopewa nini? Wilaya. Sasa na hapa bimaana ni wilaya mbili, alwilaya takwinia walwilaya tashri'iyya au shar'iyya. Walomtambua kwamba Amiri al-Mu'minina ana makamu ya tashri' kama alivyokuwa Mtume na makamu ya nini? Ya tashri'. Ni wachache waliolitambua hilo. Sasa huu ni upande huu. Tunapokwenda katika makamu za juu, ni shakhsia ambayo bado kuna saha kubwa mbele yetu ya kufanya kazi kutaka kumtambua ili tufaidike na malengo ya kuwepo shakhsia hii katika umma wa nini? Katika umma wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika moja ya maneno yake anasema, ya Ali, ya Ali, ma arifaka illa Allah wa ana, wa ma arifa Allah illa ana wa anta.
Wama arifani illa Allah wa ant. Anasema ewe Ali, hakuna aliofahamu uhakika wa dhati yako isipokuwa mimi nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hakuna aliofahamu vema dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa mimi na wewe, yani Mtume na Ali. Na hakuna aliyenifahamu mimi Mtume vema na kiukamilifu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu na wewe.
محمد وآل محمد صلوات.
Nini unakifahamu kutokana na maneno haya? Yaani maneno haya yatupe taswira ya shakhsia ya Amirul Mu'minin mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fanya mazingatio, unaifahamu vipi na nini unachokipata katika riwaya hii? Maqamun adhim, ndio ile aya inaposema amma yatasaalun anin naba'il alazim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kwa maana unapofungua Qur'ani, na hii ni nukta, unapofungua Qur'ani wale mukhalifina wanasema kama Ali angekuwa ni wali lingetajwa jina lake ndani ya nini? Ya Qur'ani. Sisi tunasema kutaja jina si kitu, bali kuna kitu kikubwa zaidi kuliko jina. Ni kipi? Qur'ani katika aya nyingi tu, nyingi sana, unapoangalia zimetajwa sifa. Zimetajwa nini? Sifa. Qur'ani imetaja sifa, haijataja. Kwa hiyo ndio maana baadhi ya maulama katika taalifati zao wanasema Amirul Mu'minin mathalan ametajwa ndani ya Qur'ani katika aya kadhaa, 100 kwenda juu, sio jina. Na maulama wanasema ni kipi kilichokuwa bora, kutaja jina au sifa? Kwa hiyo ukirudi katika Qur'ani kwa msingi huu, Ali ametajwa kwa sifa ndani ya Qur'ani, sijui unaweza ukamlinganisha na nani? Hana mfano. Na hii ni dalili ya nguvu na tosha, sawa, kiasi ambacho adui hana cha kufanya. Adui hana nini cha kufanya. Kwa hivyo mazazi kama haya na sherehe kama hizi zinatukumbusha kwamba bado tuna kazi kubwa mbele yetu ya kumtafuta Amirul Mu'minin, hadhihi shakhsiya almughayyaba. Sintoendelea zaidi kwa haya machache. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafanye mazazi haya kwamba ni mazazi yenye baraka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.